Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kwamba nachopenda kusema zaidi, timu yetu imepoteza mvuto, imepoteza morali, imepoteza vitu vingi sana ambavyo vinaiwakilisha Simba kama Simba. Ukiangalia Simba jinsi inavyocheza, sio Simba ambayo kila mwana Simba anahitaji. Simba ni timu kubwa ambayo ina majukumu makubwa mbele, kwa kiwango ambacho leo tunakionyesha, hakionyeshi matumaini ya kuweza kufanya vizuri huko mbele tunapokwenda. Mimi nachopenda kusema kwamba nitoe rai yangu kwa viongozi. Viongozi, mimi nadhani huu ni wakati sahihi sana kufanya maamuzi sahihi sana katika klabu yetu ili kurudisha morali na ule uwezo wa timu yetu ambao tumeuzoea. Kama kuna sehemu ambazo wanaziona ziko sawa, ni muda ambao wa kufanya marekebisho ya haraka sana ili timu yetu irudi katika ubora wake, kwa sababu tunaelekea katika mashindano makubwa sana hususan ya klabu bingwa, mashindano ambayo yanahitaji mpira mzuri sana ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo katika hali hii tunayopitia sio hali nzuri ya kuingia nayo katika mashindano haya. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba timu yetu kwa mfano leo imecheza, unaona kabisa wachezaji wanaonekana wamechoka sana. Sidhani kwamba yaani kwa kifupi hawako fit. Kwa hiyo kama juzi waliona kocha wa viungo ameonekana hatoshi katika timu, wamemtoa, basi walete kocha ambaye nadhani atakuwa ni suluhisho la hili swala, kwamba isiwezekane leo unamleta kocha miezi mitatu unamfukuza, miezi sita unamfukuza. Kwamba kama kuna kocha, sisi tunaamini mashabiki wa Simba, yeyote ukimuuliza kuna kocha ambaye kapita ndani ya Simba, tuliona ubora wake, alionyesha mapenzi ya Simba, alionyesha uwezo mkubwa sana katika kukochi wachezaji katika swala zima la fitness, na alichokuwa anakifundisha ilikuwa kinaleta matunda ndani ya timu yetu.
Mpaka leo sijatengeneza simu. Sina hela mwanangu, ni beti. Niambia mbeti toto 25. Sasa mpaka tarehe 22 mimi nipate hela. Sasa sina hela.
Adel Zrane kwamba leo hii hayupo, lakini tunaona kwamba ana nafasi kubwa sana ya kuweza kurudi. Nadhani ataongeza morali ndani ya timu na tutaona kwamba, kwa sababu tunaamini kupitia viongozi wanamtangaza kocha wa viungo na CV zake, anakuja atupe kile ambacho sisi tunakihitaji.
Wana. Wa? Utasema. Mpaka tarehe 22 chapu tunakurudishia.
Kwa hiyo anavyoondoka unamleta mwingine, unatupa CV zake, kesho unamfukuza. Kwa nini yule ambaye hatuelewi baina yake labda na uongozi kama wako sawa, sisi tulikuwa tunamuona ni mtu sahihi kurudi. Lakini pia nimeangalia kipindi ambacho Simba anatafuta kocha mkuu, kocha mkuu ambaye atakuja leo mwenye CV kubwa sana ambaye tunamwamini atakuja kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya nje.
Shida ni kwamba simu tumeshakuhamishiwa na wifi, nishaika email ya simu.
Lakini nimeona bado benchi tunamhitaji Mgunda katika hawa wachezaji ambao waliopo na mechi ambazo tumecheza msimu uliopita na Simba jinsi ambavyo ilikuwa ikicheza, bado nafasi ya Mgunda inaonekana iko wazi, aje kuunganika na huyo kocha ambaye watakayemleta pamoja na hawa ambao wapo.
Yaani sasa kuhamisha vipi tena simu ya email shilingi?
Ina maana sasa hivi Simba tunahitaji uwepo wa Mgunda, kwamba tuliona Simba ikiwa katika mazingira ya hoi hai. Tunakwenda kuanza mashindano ya msimu uliopita ya klabu bingwa, tunatolewa hapa mechi ya sare ya 2-2 na KMC. Mgunda anakwenda kutupokea kwenda kucheza na Nyasa Big Bullet, tunapata matokeo, tunarudi, tunapata, tunakwenda Angola, tunapata, tunakuja, tunapata.
Kashachukua kadi, nimempa kadi ya akaedit.
Timu inacheza, kaongezewa na Robertinho, tuliona muunganiko wao ukileta mpira mzuri sana. Timu ikishinda inashinda, ikibanwa tunaona imebanwa, lakini kuna uwezo umeonyesha. Leo hii, leo Mgunda hayupo, hatujui tofauti iliyomfanya awe nje ni ipi. Kama kuna nafasi yake, ni kocha ambaye alikuwa anatakiwa arudi. Wana Simba tunaamini uwepo wake ndani ya Simba. Mimi naongea kama mshabiki, nadhani ninachokiongea baadhi ya mashabiki wenzangu nawasemea yale ya moyoni mwao kwamba uwepo wa Juma Mgunda ndani ya benchi la ufundi kwa hali ya Simba ambayo sasa hivi ipo ni muhimu sana. Mimi napendekeza kocha yule Adel Zrane kwamba ikiwezekana kama viongozi wa Simba wataona umuhimu wake, ni kocha bado ambaye ana nafasi kubwa sana kuja kurudisha morali na uwezo wa Simba ambao wana Simba tunaiamini kupitia Simba yetu. Mimi siwezi kutoka sana nje ya mstari, maana nahitaji sana kwamba nione mashabiki wenzangu na viongozi na wachezaji tunarudi letu tunakuwa moja, tunaitengeza timu yetu. Maana tukianza kuvurugana kuna watu wanapenda tuingie katika mfumo huo, lakini leo hii tunahitaji tutulie, tuijenge Simba yetu pale ambapo tunaona panavujisha tupazibe kwa haraka, turudishe. Tumepoteza pointi 2, tuna mechi moja kuweza kufikisha mechi sawa na wenzetu, na imani ni pointi 2 kwa hali ya ligi jinsi ilivyo ni nyingi kulingana na mtani wetu jinsi na mpinzani wetu jinsi anavyocheza, lakini bado ni ndogo kutokana na ligi bado mbichi. Kwa mimi ninachopenda kusema kwamba tukisema tulete mengine na mengine itazidi kututoa zaidi mchezoni. Umeona goli 5 za juzi leo zimetufanya tuingie katika mfumo ambao, katika mchezo ambao hatukucheza vile wana Simba tunahitaji. Kwa mimi napenda kusema rai yangu kwa viongozi, hili swala la benchi la ufundi walete watu ambao watakuja kurudisha morali kwa wachezaji, hususan kocha wa viungo aliyekuwa bora. Sio unabahatisha tulete kocha aliyekuwa bora. Mlete kocha ambaye mwenye CV atakuja kuisaidia Simba kufanya vizuri kwenye targeti zetu. Kwa Simba hii sisi tunaona kila siku tunafika robo, lakini kutakuwa na matumaini makubwa ya kutoweza kufika hata hiyo robo kama tukienda katika mfumo huu. Kwa mimi napenda kusema kwamba leteni kocha ambaye atakuwa kocha mzuri, lakini ikiwezekana mimi napenda kutoa ushauri wangu au mchango wangu wa mawazo kwamba Juma Mgunda mimi naona katika jinsi alivyotuacha na leo Simba yangu ninavyoiona, Kama utamchukua kocha hata kama kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Brazil, kutoka wapi, angeungana na Mgunda, kuna matunda wana Simba tungeyapata.
Kwa maana Mgunda awe kocha msaidizi,
Yaani awe ndani ya benchi, awepo kama kocha msaidizi, ana ushauri, ana uwezo wa kuwashauri kitu ambacho tukaona mpira wana Simba ambao ule wanautaka.
atulie.
Simba inacheza mpira wa kuvutia na matokeo pia yatapatikana. Mimi naamini kwenye hilo.
Big performance za wachezaji ukizitazama, wanadilika kuwa katika kikosi cha Simba,
Ndio maana nikasema vipi wachezaji wangu na waamini, ndio maana tumetoka mbali sana. Tumecheza mashindano makubwa hususan ya African Football League. Hatujakuwa legelege kama hivi. Sijajua juzi tumeingiaje kwenye mechi ya Yanga. Sema ndo dabi. Mengi yanaongelewa, sipendi niape nafasi, lakini naamini Simba yangu haichezi vile.
sio ile unaijua.
Kama viongozi wameliona kuanzia kwa kocha mkuu na kocha wa viungo, basi walete watu sahihi sana. Sisi tunaamini wachezaji wetu wanahitaji tu morali, wanahitaji tu walimu wa kuwarudisha katika ule ubora ambao tunauamini. Simba sio rahisi ya kufungwa goli zile. Simba hatujafeli sisi kufikia kufungwa kipigo kile cha goli 5, wala leo kushindwa kumfunga Namungo katika mechi ya leo.
Si 800, si 600, nimeshasahau.
Kwa yote kwa yote, mimi ninachopenda kusema ni jukumu la viongozi wetu wakiongozwa na bosi wetu na hao ambao viongozi ambao tunawaita wenye viti, ni jukumu la kufanya marekebisho sahihi kurudisha Simba katika ubora wake.
Used. Kuna jamaa fulani hivi nilimcheki.
Bana, big shukrani sana.
Asante.